Simba na beki mmoja anakupiga yani msamba, yani mguu utanuki yani. Pasi anapiga ni kama anafikia kama Tale Budo ni dua mustajaba, unaomba dua kwamba amebakia huyu. Kibu Dennis Prosper unaomba dua amebakia kwa sababu kubakia kwao ndo sisi kufanikiwa kile na boxing pale jukwani inafanyika, na kila siku mimi nimekuwa nikipiga vita vitendo hivi. Yaani wewe mashabiki wa Simba kwa
Changamoto sio kwenda. Ni kwamba jana Makawila ulikuwa hutaki mashabiki wa Simba wapumue.
sikiliza bana, wewe ukimwalika sherehe mtani mwenye shughuli hawezi kuchochea kuni.
Staili ile.
Stari gani? Stari ya kwenda kulala unaogopa unatishana bana. Stari watu ajabu naita pale rafiki yangu. Mtu mwenye mfupi na mpaka paka tena na rangi na kwa balaa. Mwaka jana tamasha letu liliharibika kwenye ratiba Chagamba. Watu waambia ratiba ilikuwa ni long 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 sana. Kwenye sherehe hii leo ambao wamezima taa dakika 10 hapa hawana ubingwa wote miaka 4, mtu anaweza akakataa, lakini unakuja swala la Simba Day lazima tu niwe mkweli Chagamba. Swala la Simba Day, Simba itabakia kwa Simba tu kwenye Simba Day. Yaani
Bwana, wewe utakapoamua kumuita wewe ni vile ambavyo utakuwa umeamua wewe. Ukipenda mwite Mohamed Makawila, ukimwita mwite mzee wa Calling Calling, lakini sasa hivi uko na jina jipya, Piga Kichwani, bado wanapumua. Jana nilikuwa naye Estadio di Benjamin Mkapa pale wakati wa kilele cha kuadhimisha Simba Day ya 16 toka wanaanzisha mwaka 2009. Niko naye tena hapa aniambie jana vibe aliliona, lakini jana alienjoy kipi? Ila nakumbuka kitu ambacho aliwaahidi ni kwamba kazi yake ni hii moja pale Benjamin Mkapa atakapoenda Simba Day. Makawila, Mohamed Makawila, Mr Calling aka Piga Kichwani, bado anapumua.
watu wamenipachika jana nasema ni football influencers. Majina yanazidi kuja tu.
Yanazidi kuja, hili jina sijalisikia.
Jana wewe ulikuwa pale Stadio Benjamin bana Chagamba, mbona kama unataka wewe usimuona bana
Makawila watu hawajapumua jana, japo walikuwa kwenye sherehe yao, lakini umehakikisha wapumui.
Mimi unaponialika maana yake hilo jambo unajua nalibeba kimgongoni kabisa. Huwezi yani nashukuru ndugu yangu Miraji mara moja alinialika jana na mimi nikabidi nialikike.
Unafanya linakuwa la kwako.
Huwezi kualikwa unafika pale unakuwa na sokolo kwinyo.
Ndio
Maana unapoalikwa nayo lazima uonyeshe kwamba upo pamoja na wale watu ambao wana shughuli yao.
walokualika.
Lakini pia Chagamba pia jana nilikuwa natuma ujumbe kwa sababu kuna kazi moja nimeanzisha na hii nafikiri haitakuwa nyepesi
Ndio ipi hiyo?
ya kutaka kuwafahamisha watu kwamba Simba na Yanga sio maadui.
Ndio
Hiyo ni kufanya Simba na Yanga ni maadui ni upuuzi upuuzi tu ambao una haja ya kuendelea kuwepo. Kwa sababu Chagamba hii football sio dini. Sio bana, yani sio dini hizi. Tufanye kama ugomvi wa makabila tena magharibi, hizi sio dini. Unakuwepo.
ugomvi wa makabila magharibi ukoje huo?
Sasa huyo magogo hajui wale. Wao wanaenda na makabila. Anaweza washangaa tu mnaamka asubuhi mnapigana tu. Sababu nini watu waseme? Sasa hiyo tusende huko. Football ni burudani. Muona jana
Mnaamka tena asubuhi mnatwangana.
bila sababu. Sasa yani mnagombania nini?
Sababu nini?
Ukuza anagombania nini? Kila mtu anasema hajui. Au mtu anasema kwamba nimesikia anasema vibaya. Nani aliyesema? Kila mtu nimesikia yeye.
Anapeleka kwa mwenzake, kwa mwenzake haifiki.
Sasa unaona, kwa hiyo nilikuwa nafikisha ujumbe kwanza kwa mashabiki wa mpira wajue kwamba mpira ni burudani, na mimi ndio section ambayo nadhani ndio iliyonifikisha hapa. Mimi haukunifikisha hapa uchawa wala haukunifikisha hapa kuisifia Yanga wala kuisifia Simba. Mimi timu yote ninapofanya kitu kizuri nitafurahia tu. Na Chagamba nilikuwa nimeongea na Abdulkarim kuhusu sherehe zile za Azam, akaniambia kama mwaka huu kulingana na ratiba jinsi ilivyokaa hao hawatakuwa na ile wiki ya Azam, na kama ingekuwepo pia ningeenda, na kesho Mungu akijalia panapo uhai na afya nitakuwa pale Mkapa kama kawaida.
Kwa sherehe yako yenyewe.
Hiyo ndio kidile mwali. Sasa ukinikuta na suruali nichape bakola ya nini sasa? Nichelewe kuna maji Chagamba, nichape bakola, nichelewe kuna maji tena siku hiyo.
Ukuta swali
Wewe vipi? Mimi siku hiyo nashinda mtoni nakula pembeni ya mtu.
hii hatari.
Muda wote nipo kwenye maji tu.
Uko kwenye maji.
Ai.
Makawila, jana umefurahishwa na mambo gani? Lakini vile vile uliwaahidi watu kwamba wewe litakalokuwa jambo baya unalo. Jana ulifurahishwa na lipi?
Kwanza ratiba kwa sababu Chagamba sherehe nyingi za Afrika zinaharibika kwenye ratiba. Kwa hiyo ratiba jana nimependa, ilienda dakika 30 kulinganisha na muda ambao walizungumza, lakini ukiziangalia dakika 30 sio dakika ambazo zitakamfanya mlaji kuboreka sana, lakini ikishafika saa masaa mawili tena ni mtu aliyomradi mechi saa 1:30 afu mechi saa 4 na kwa kidogo ina yule mtazamaji inakuwa inamboa, kwa sababu watu wengine wanatoka mbali wanakuja na ratiba yako ili wawe kurudi kwenye makazi yao. Kwa hiyo napongeza Simba kwenye ratiba, walisema walitengeneza vizuri shughuli yao. Kuna wasanii waliwapa muda mchache, MC akapewa muda kukimbia. Unaona jana Ahmed Ally hakuwa na muda mwingi sana kukota kokota, alikuwa huyu anapanda, hajamaliza mguu wa mwisho anaikuwa mtu mwingine. Kwa hiyo ratiba kidogo ikimbizana kulingana na mazingira. Unajua leo ni siku ya kazi, kwa hiyo tunapongeza kwenye ratiba, lakini pia likija swala la Simba Day lazima tuniwe mkweli Chagamba. Swala la Simba Day, Simba itabakia kwa Simba tu kwenye Simba Day. Yaani wanaonesha kwa wao ni waanzilishi wa tamasha ili wanalitendea haki sana Chagamba.
Kwa nini sasa?
Yesu analitendea sana haki. Yaani Simba anazungumza ambao ni timu ambayo haijachukua ubingwa msimu minne. Lakini ukiangalia celebration ya jana, ukiangalia jana watu waliofurika nje, wamejaa watu ndani, wamejaa watu.
Huwezi amini kama ni timu ambayo haina kombe msimu wa nyuma.
Yaani huwezi kuamini, yani kwa maana hawa wenye sherehe hii leo ambao wamezima taa dakika 10 hapa hawana ubingwa wote miaka 4, mtu anaweza akakataa, lakini unaona
Wana vibe.
wana vibe, yani itakuja sana Simba Day, wanasahau mambo yote yaliyopita, wanasahau kufungwa na Yanga, wanasahau kukosa ubingwa, wanatengeneza tamasha lao liendelee kuwa kubwa na waendelee kusimika alama kwamba hao ni waasisi wa Simba Day, na hilo Chagamba wala sio la kutumia kamba kulivuta hilo wepo lipo tu.
Liko wazi.
Ukija kwenye mpira, waanzilishi wa mpira nchi wanajulikana, wengine baadaye wakafuata. Kwa hiyo kila mtu anaweka anafanya vizuri kwenye kile kitu ambacho
Kwa Makawila umevutia kwa mtani, ukavutia kwa mdani, ukavutia kwako sasa.
sasa hii imevutia. Simba na Yanga maanisha timu gani ya kwanza kuanzisha? Simba basi au?
Yanga ndo kaanzisha, lakini kulikuwa kuna ulazima kusema kwamba alianzisha mpira.
Sasa ndio maana Chagamba mimi au nakumbusha wanasio kaisahau kama hawa kwa na maisha Simba Day ndio everything. Unakumbusha kama kuna jambo jingine huko na bado tunakuwa tawala Chagamba. Vitu viko wazi. Ukija kwenye Simba Day, Simba mimi nanyoshia mikono na waacha na sherehe yao Simba Day.
Miaka 4 hawana kombe.
Lakini linapokuja jambo la football watu waache kidogo. Swala la furaha ya nchi kwenye mpira. Hiyo atataka.
Yanga daraja lingine.
Hiyo ataka jambo ilijua. Na wenyewe anajua. Hiyo anasema wenyewe anajua. Kwa hiyo jana nilifurahishwa. Walionialika pia na wao kunifanya kuwa mnyonge, nilikaa katikati yao, nilicelebrate. Nafikiri ndio mtu ambaye nilikuwa natawala sana kwenye vichwa vya habari jana. Baadhi ya Yanga wengine wasiofahamu maana mpira ni nini, wanashauti, sio kwa nini umeenda, yani kwa nini umeenda?
Yaani umepigiwa makelele.
Sasa mtu ukimuuliza sababu mbili za kunifanya mimi siende kwenye tukio la Simba hana. Sasa wewe kama huna hoja rafiki yangu na unakuja kuta neno mezani la nini? Ndio na hoja kwamba shughuli ya Yanga Simba haendi. Ndio zilivyoasisiwa hizi timu. Kwa sababu zamani wazee wa Simba walikuwa wanataka kuchukua msiba Yanga na uzika. Nyinyi mnapeleka wapi mambo, mnataka kupeleka wapi? Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana na nafikiri Mungu atanijalia nitafikisha ujumbe at least kwa asilimia kadhaa utawaingia tu watu kwamba football ni burudani na burudani ikiwa burudani ya Simba mimi siwezi kuiacha. Lazima niende. Ndio maana mechi za Simba nyingi huwa naenda kuangalia football. Yes.
Lakini changamoto sio kwenda. Ni kwamba jana Makawila ulikuwa hutaki mashabiki wa Simba wapumue.
Sikiliza bana wewe, ukimwalika sherehe mtani, mwenye shughuli hawezi kuchochea kuni.
Anachochea kuni mtani.
Huwezi kumwachia yeye aliyekualika shughuli achochee kuni. Wewe vipi? Huo sio utani. Ukiona hivyo mtu hajui utani. Maana utani kaburi unachimba wewe, uji unakoroga wewe, jeneza unabeba wewe, huo ndio utani, unaenda kumzika mtani wako. Ikiwa hitima ni kila kitu unafanya wewe, taarira unasoma wewe, dufu kama ni zikiri unafanya wewe, na pilau unaweka wewe kwenye miguu ya mashehe.
Wacha wewe.
Ndio Chagamba ndio mtani huo. Ukiona wewe sio mtani.
Sasa Makawila, hem tuzungumze jambo.
Sasa
Wakati wachezaji wa Simba wanatambulishwa, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wananyanyuka wanapiga makofi, unashangilia kweli, unawaanikiza mashabiki wa Simba wawapigie makofi. Lakini kuna baadhi ambao hukunyanyuka. Kwa nini kuna ambao hukunyanyuka? Kwa nini kuna ambao ulikuwa unanyanyuka kila muda?
nafikiri wachezaji waliotambulishwa jana kuna wengine, maana yangu ni hii sasa, kuna wengine ambao nishaona, wengine nishaona akicheza.
Usogee kwa hapa Makawila. Maana yako ni nini?
Nishaona akicheza na najua mchango wao wanaotoa ndani ya Simba. Alafu na compare na wachezaji wangu wa Yanga. Kwa hiyo wale niliokuwa nawashangilia nilikuwa natuma ujumbe kwamba, na kama ulifuatia nilikuwa naomba dua na kushukuru. Nilikuwa naomba dua lakini baadaye nashukuru kwa sababu kwa mfano kama Joshua Mutale Budo ni dua mustajaba, unaomba dua kwamba amebakia huyu.
Yaani kuna majina yakitajwa tunaonyesha mikono juu unashangilia.
Kibu Dennis Prosper unaomba dua amebakia kwa sababu kubakia kwao ndo sisi kufanikiwa kile tunachokihitaji ndani ya Simba.
Mimi nilihisi hivyo.
Kwamba Jose Mukwala unashangilia kwa sababu ndo aina ile ile, mtu kama Charles Ahoua kiungo mvivu, kwa sababu ile ni side 10 mvivu namuita mimi. Kiungo mvivu ambaye anaweza kucheza mechi 10 asipige penetration pass hata moja. Unashangilia Chagamba. Sabina Mohamed Doumbia ameshangilie. Kwa hiyo nashangilia wale wachezaji ambao ninaamini changamoto zao naweza kuzimiliki. Lakini akitaja mtu kama Kibi Sawale na ni shughuli, lazima kidogo utulize akili, sasa huwezi kumshangilia.
Ukafanya hivi.
Kwa mfano na kiungo wao mmoja alivaa jezi namba 30 yule.
Kamara Nabi.
Kama ile mashine Nabi, kama ile mashine yes. Mtu kama yule huwezi kunyanyuka na kushangilia. Zipo signing nzuri nyingi ambazo Simba amezifanya. Kwa mfano kama ile Sentafu ile ni mashine ile. Ile Sentafu ile nilivyoiangalia jana naifanisha na ile naifananisha na Dickson Job ile.
Send the Rock. Kama Mamelodi Sundowns.
Watu Chagamba wewe usitake mtu mpaka anagongana gongana, maangalie mtu anayenusa hatari na kwenda kufanya kazi. Yule jamaa na football IQ hali ya juu sana kwenye eneo la ulinzi. Ni mlinzi mzuri. Sasa kazi iliyobakia ni kumtafutia pacha ambayo watakwenda nao. Sasa kwa mchezaji hata kupiga msamba hawezi, rafiki yangu ule. Mchezesha na yule jamaa anampa shida tu. Simba na beki mmoja anakupiga yani msamba, yani mguu utanuki yani. Pasi anapiga ni kama anafikia kama katupia paka kwenye shimo anamfukia. Yani mguu haunyoki. Sasa wewe sentafu na kwa namna hiyo bwana.
Wewe nani wewe?
Tutajani kwa majina. Wenyewe si wanamjua bwana. Anakimbia yani kama miguu kwa hapa hapa yani. Pasa, yani yule jamaa yule rafiki yangu. Kwa hiyo
Jezi namba yake na namba 2 nyuma au moja?
tutoke huko. Kwa kama unamamsha alilala. Kwa hiyo maana yangu ya kushangilia fikiri ilikuwa ni hiyo, ni kuona wale wachezaji ambao changamoto zao naamini kwa kocha changu cha Yanga tunaweza kuzidhibiti na kuendelea kupata matokeo dhidi ya Simba, kwa sababu mimi naamini 70% ya ubingwa wa Yanga ipo kwa Simba na 70% ya ubingwa wa Simba ipo kwa Yanga. Unapochukua alama tatu za Simba, lakini kabla yani baada ya zile alama tatu kuna kitu kingine kinakuja pale. Kwanza unamvunja nguvu mpinzani wako mpaka kikaa sawa, unaweza kukuta tena kishadondosha alama nyingine. Kwa hiyo inakuwa faida kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wale ni wachezaji ambao naamini tunaweza na tunaweza kushindana nao, lakini wapo wengine ambao naamini wanatuletea ushindani wala huwezi kuwashangilia. Dua zangu ni wao waone wafai waondoshe, ili waendelee na wale wachezaji ambao tunaweza kuendelea kuwafunga. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu.
Hiyo ndio ilikuwa maana yako kushangilia jana.
Ya, lakini kingine uliona boxing pale jukwani inafanyika, na kila siku mimi nimekuwa nikipiga vita vitendo hivi. Yaani wewe mashabiki wa Simba kwa Simba mmekwenda ku celebrate, baadaye mnakuja kuingiana mwilini, mnapigana, mnaumizana, sio? Lakini pia jana Chagamba na Polo na Simba kuna tukio lilitokea la mtu mmoja kudondoka juu ya ngazi na kupoteza maisha. Kama ushakupata taarifa hiyo sijui. Yes, kuna mtu mmoja ambaye kwa taarifa nilizopata alikuwa kidogo ana upungufu wa viungo. Alikuwa na upungufu wa viungo, kwa bahati mbaya kama ameteleza kwenye ngazi akadondoka chini, na sasa kidogo alikuwa amechangamka hapo kwenye vibe, na wewe nikisema kuchangamka watu wananielewa.
Mlemavu.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya kama amedondoka kwenye ngazi akapoteza maisha. Kwa hiyo namba Polo na Simba, Mungu ajalie ya marehemu aweke mahali pema peponi. Vita inaendelea kwa upande wa Simba. Kwa hiyo mimi upande wangu kwenye tamasha la Simba nimelishuhudia kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ni wasii tu, hata sisi leo tunapokwenda uwanjani kesho tujaribu kutengeneza amani, tuifanye ile siku ni siku ya kufurahi, lakini pia ni ujumbe kwa mashabiki wa Yanga. Jana uwanja ulikuwa unaonyesha atmosphere ilikuwa ina aina gani, na ndio maana kila tukio lilikuwa linafanyika lilikuwa lina vibe, kwa sababu wakipiga kelele nusu tu ya watu walikuwa uwanjani.
Ni kama uwanja mzima umeshtuka.
Chagamba mwalimu wako akupata tabu. Vibe unaona nakubali ile. Yaani mtu nikiongea na mtu anaelewa huwa ninafurahi sana. Kwa hiyo kwenye mazingira lazima na sisi tukaifulishe. Sisi sio kujaza. Sisi tukafanya ile uwanja ufule. Kwa hiyo kwa sababu siku zote unasema silaha ya Bunju
Kuelea juu ya bahari.
huwezi kukimbizana na papa. Bunju hana spidi ya kukimbizana na papa.
Hata Masai kwa puto akaelea juu ya bahari.
Unaenda juu ya bahari tu. Kwa hiyo sisi silaha yetu namba moja kesho ya kudhibiti tamasha la Simba Day ni kwenda kujaza watu uwanjani. Hiko ndio kitu cha kwanza. Tukishindwa kujaza watu tu uwanjani, basi game over.
Hapo hapo mnaanza kusemwa.
Game over. Yaani mitandaoni itakuwa tena hata Zuchu aimbe mpaka anaenda atokea hata kule juu ya gorofa 30. Lazima tumpe nguvu watu waje wapige kelele washangilie. Yaani vile tamasha bila watu Chagamba linanogaje bwana. Kwa hiyo watu wakate tiketi.
Haliwezi likata.
Nimeangalia mpaka sasa hivi mimi nimetoka kukata VIPB, umeona sasa hivi bado ipo. Kwa hiyo unaona kasi ya tiketi bado haijaniridhisha kabisa. Kwa hiyo naamini kupitia ujumbe huu na vile wana Yanga wanavyopenda timu yao, kasi iongezeke mara tatu hapa. Sio kwenda kukata, twende tukavamie hizi tiketi. Ikiwezekana tukajaza hata pale nje taifa. Na huo ndio ujumbe wangu kwa Yanga.
Yaani sio ndani hata nje.
Hata nje twende tukajae, tukajaze, tukashangilie, tukanogeshe tamasha leo, kwa sababu sisi ni mabingwa wa nchi, sisi ni mabingwa wa FA, sisi ni washiriki wa mwaka jana wa Champions League, sisi ndio timu ina kikosi bora Tanzania, sisi tumemkunguta mtani mara 5. Hizo sio promotion tena, nataka promotion gani?
Lakini Makawila, kwenye kile ambacho kimefanyika ndani jana zile sherehe, kipi ambacho watamani Young African wakifanye ama wakizidishe kuliko ambavyo likiona jana? Kipi?
Nafikiri kitu cha kwanza ni muda Chagamba. Narudi tena pale pale nyuma muda. Yaani tukisema mechi saa 2, subhanallah. Balaa ile rafiki yangu, bao bwe.
Acha we.
Hii sasa ndo piga kichwani mzee.
Ile wapumui bado wako hai.
Balaa. Basi ndio hivyo ndugu yangu. Tuangalie kwanza ratiba Chagamba. Ratiba ni kitu muhimu. Lazima tutengeneze ratiba itakayowavutia watu. Mwaka jana nisiwe muongo. Mwaka jana tamasha letu liliharibika kwenye ratiba Chagamba. Watu waambia ratiba ilikuwa ni long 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 sana. Yaani da ilikuwa ni ndefu mno kiasi kwamba hata mtazamaji anakwenda mpaka anachoka.
Yaani lilirefushwa zaidi.
Kwa hiyo nategemea muda huu kwanza ratiba ya jana basi dakika 30 wazidisha, sisi tusizidishe.
Mechi saa 12 saa 12. Kama tumepanga saa 1 saa 1. Sio ili kuwapa nguvu watu wanaokuja wajue kupanga ratiba zao za kwenda na kurudi. Lakini jingine ni upande wa burudani. Jana uliona kuna niliona mazombi mazombi tu. Sikuona burudani kwa kweli ya wasanii sema.
Ile si style ile.
Stari gani? Stari ya kwenda kulala unaogopa unatishana. Stari watu ajabu naita pale rafiki yangu. Mtu mwenye mfupi na mpaka paka tena na rangi na kwa balaa. Kwa hiyo na ile Queen wa Bongo Flava anakuwepo kesho pale Official Zuchu. Wewe unataka stari gani tena unaletea Queen wa Bongo Flava pale? Yule mtu analala Diamond usiku anapaa madini, asubuhi anakuja kupiga show, unataka nini tena?
Wewe Zuchu
Ana usiku ana jibu, asubuhi anakuja kupiga show. Wewe anaambiwa pita humu, pita humu, pita humu. Wewe vipi?
watakubali.
Mke wa rais ni rais Chagamba. Wewe vipi? Mume wa rais ni rais. First gentleman sio mtu mdogo Chagamba. Kwa hiyo
Lakini wana Simba wanasema jana kwenye mechi waliocheza jana ni kama hawakucheza vizuri, lakini wewe umemwona Joshua Mutale Budo
jana alikuwa kama mswaki.
mswaki kivipi?
Alikuwa anagusa kila jino. Joshua Mutale Budo ndio man of the match jana. Man of the match kabisa. Kama sio yeye basi ile sentafu. Wala watu wawili walikuwa mfanya kazi kubwa sana. Joshua Mutale Budo ni kama mzimu vile uliopasua mbuyu kutoka nje. Sasa sijajua ni nini kinachomchanganya. Aidha mambo mawili nafikiria kwa Mutale.
Ndio
Inawezekana Joshua Mutale pesa za mechi zinamsumbua sana. Kama atapata mtu wa saikolojia wa kumwambia kwamba football entertainment, football ni burudani, ni kitu ambacho unatakiwa ufanye kama professional uliyosomea, usitumie nguvu. Hakuna mtu ambaye anasema anasoma uhasibu bala akapata shida ya kupiga hesabu.
ni kweli,
Kwa hiyo inatakiwa Mutale akae kama mhasibu anapopiga hesabu kwenye kompyuta, ni kama vile engineer anapochora mchoro wa majengo. Asitumie nguvu kubwa sana, kwa sababu nimeona kuna wakati kuna baadhi ya mechi anakuwa anafanya matukio ya mpira ni kana kama bendi ya makilikili. Ushaona sasa ile inamtoa kwenye kile ambacho kipo kichwani, kwa sababu mara nyingi Chagamba ukilazimisha mwili ufanye kitu ambacho kwenye akili hakuna, huwezi kutekeleza vizuri.
hauwezi kufanikiwa.
Hii ilimtesa Luis Nani kama unakumbukumbu vizuri. Alikuwa na Ronaldo lakini kwenye blend kulikuwa una Ronaldo lakini mguuni unaona alikuwa na yani yeye ni Luis Nani kwenye kichwa lakini mguuni alikuwa anamtaka Ronaldo, kwa hiyo alikuwa anashindwa kutekeleza majukumu yake.
Ndio bado
Kwa hiyo Mutale nafikiri anaweza kupata mtu wa saikolojia wa kumuelekeza kwamba football unafanya kile ambacho unakifanya mazoezini ndio unakihamishia uwanjani. Hakuna kitu kingine extra. Zaidi kinachoongezeka nafikiri ni kutuliza tu akili. Hakuna kitu kingine. Mimi siamini kama eti wewe utafanya A mazoezini au utafanya mazoezini B uwanjani kwenye mechi ukafanya A. Kwa hiyo Mutale anatakiwa atulize akili. Kile anachokifanya naamini yale mambo anafanya sana mazoezini, sehemu ambako kunakuwa kuna pressure kubwa. Lakini akija kwenye mechi anataka sasa yeye afanye ukibisa wale,
wakati ni Joshua Mutale.
wakati miguu yake ni Joshua Mutale. Kwa hiyo anatakiwa jana ukimwangalia jana kazi alikuwa anafanya ni zaidi ya Elia Mpanzu jana kwenye uwanja Joshua Mutale. Kwa hiyo anatakiwa akaangalie mkanda ule wa jana, nini alikifanya jana, akihamishie kwenye michezo mingine ya kiushindani. Namuona ni mchezaji ambaye anaweza kufanya vizuri, na ndio maana hata Mwalimu Fadlu kataka kubakia nayo. Mimi nilikwambia Chagamba, ukimwangalia Mutale ukisema hajui mpira, yani baadaye anakuja tena maswali kwenye kichwa chako. Kwa hiyo nafikiri ajiwekeze hapo kwenye kutofauti, yani asitofautishe sana mechi zile ambazo hazina pressure na mechi za pressure, asibebe pressure ya mchezo kuwa akaenda kuifanya ndo football, yani asichukue pressure ya mchezo, aachie mashabiki na watu wengine, yeye aende akaplay kile ambacho amekifanya mazoezini. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye ninaamini anaweza akafanya kitu ndani ya Simba. Yeah.
Kipi ambacho natamani kuambia wana Simba baada ya kumaliza Simba Day na ambacho natamani kuambia wana Yanga kabla hawajaingia uwanja wa Benjamin Mkapa kuianza Yanga Day?
Kwanza niwape hongera na Simba, shughuli ilikuwa nzuri, lakini niwapongeze kwa kunihakikishia amani. Nilikaa na wana Simba maelfu na maelfu, lakini nilikuwa na amani, ingawa wengine walichukia, walisema kwa nini unamulikwa sana, lakini naambia pole, kwa sababu hiyo sio unakaa tuna mtu mjui alafu unashangaa kwa nini anamulikwa. Hii ni Mr. Calling. Hii ni balaa nyingine ndugu yangu Chagamba. Zungumza mtu mkubwa kwenye football ya nchi sasa hivi. Kwa hiyo kamera nazo muda mwingine zina majukumu zile, sio zinaenda kila sehemu.
Zinaelewa zinachoangalia.
Na nimpongeza sana yule mtu kwamba alikuwa anatekeleza kazi yake vile inavyotakiwa afanye kama professional yake. Hakuwa mtu wa majungu kabisa, alikuwa anafanya kitu ambacho kila mtu anakielewa. Kwa hiyo napongeza na Simba, tamasha lao wamelifanya vizuri. Kinachobakia sasa nafikiri ni kuunga mkono timu yao kuelekea mashindano ambayo yako mbele yao. Lakini wana Yanga, mfano ndugu yangu Jerome kutoka USA, tiketi ziendelee kukatwa, muhimize katika platform mbalimbali, tiketi ziendelee kukatwa. Na nimepita Mwembe Yanga nimemkuta ndugu yangu na Solo yupo anapambana na wana Yanga wengine kuendelea kupiga promotion kwa kuendelea kukatia watu tiketi ile. Tiketi lazima zikatwe kwa sababu hii ni fedha ambayo tunaitegemea kwenye mazingira ya kuandaa burudani zenyewe. Sasa Uko unataka kina Zuchu aje kuperform vizuri afu tiketi ukati, unataka ndio uangalie Azam. Zuchu alipo na Azam, Zuchu alipo na Yanga, na fedha anazolipa Zuchu ni vile vile viingilio ambavyo sisi tunavitoa. Kwa hiyo wana Yanga, kesho ni sikukuu. Kama hapo kwa Muhindi unaweza kutangaza hata tumbo linakukoroga tu. Hiyo ni shughuli kubwa, wakatangaza tu wewe ukaanzia leo jioni, Ukalala hivi kwenye benchi ukaambia kiuno hakikunji.
Upate nafasi.
Kesho ukija pale unaweza kuvaa hata maski siku moja, sio mbaya, asubuhi ukaamkia tena kesho kutwa kazini. Kwa hiyo kesho ni sikukuu. Na mimi kesho kufanya kazi kwangu ni haramu Chagamba. Kazi nilionao kesho ni moja tu, kuhakikisha Benjamin Mkapa inakuwa na burudani kuanzia nje ya uwanja, kwa sababu kesho nimekwambia Chagamba, mimi nitakuwa muda mwingi sana nitakuwa kwenye maji kuliko nchi kavu. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo, lakini ndugu yangu Bajuni jana nilikuwa na kazi moja kwenda kuchungulia zile sehemu, lakini bahati nzuri alipaka sifa kwenye zile mbao, nikashindwa kuchomoa pamba, jahazi lao likafika salama. Kwa hiyo kesho Mungu akipenda tunakwenda kwenye tamasha la dunia, la kwenda kuonyesha dunia Yanga ni klabu aina gani. Kwa hiyo yote kwa yote nashukuru sana. Shout out wadau wangu wote 2000 kutoka Lachuga. Najua kesho ni Kidile Mwali itakapo National Stadium, tutafutane. Wanafamilia wote kesho tukutane pale National Stadium kwa ajili ya kuipa nguvu tamasha letu. Na Chagamba nitampiga hata kamba, atakuwepo pale kesho. Nitampiga kamba, atakuwepo. Na hebu ambie neno moja na Yanga kesho atakuwepo, na atakuwepo wapi Chagamba?
VIPB pale pale.
Basi sehemu tunasema eneo letu la kujidai. Ile ni sehemu ambayo baada ya Benjamin Mkapa kuyaga dunia tulifanya kama eneo letu la kujidai sisi, na tuna mpango wa kwenda kusajili serikalini viti kama vitano pale. Hiyo tunafanya kazi. Wadau wetu kutoka USA, Australia, Uingereza, Canada, Brazil, China, Japan, kina Bajuni, tuna mpango wa kusajili viti kama vitano pale. Hivyo ni kwa ajili ya Finest Online. Lakini pia tumebariki, tumefanikiwa bana. Kuna kitu kinatutesa. Mbona ongei bana, unaogopa nini? Unaogopa shiriki ndugu yangu?
Naogopa shirki.